Mtazamaji wa Bwigane TV, nimekutana ndani ya dimba la Mkapa hapa mechi ya Young Africans na mwanasheria. Mambo vipi?
Safi kabisa, safi kabisa.
Bwana Nisha yuko wapi?
Yupo, nafikiri atakuwepo, lakini yupo ya. Ya. Leo hapa nipo kisheria zaidi kwa sababu unajua mpira wa Bongo unataka wanasheria kwa ajili ya kudadavua na kuweka sawa. Na sisi tupo kwa ajili ya kuweka sawa. Ya.
Bwana, leo umefuata nini sasa?
Nimekuja hapa kuelimisha baadhi ya watu wajue mpira ukoje na mpira unataka nini. Kwa sababu nikiangalia Yanga ni timu nzuri, lakini ina vitu vimeingia pale ndani. Kuna watu wameingia pale ndani wameenda kuichokonyoa wachezaji, wachezaji wanatembea hivi. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu ya mazingira yale.
Sasa wewe mwanasheria, wewe ni mwanasheria, una timu au huna timu?
Mimi natibu kwa mfano mechi ya leo ya Yanga. Leo ili Yanga leo ashinde inategemea na Aziz Ki katokea wapi. Kama ametokea kambini kuja uwanjani inashinda. Ila kama Aziz Ki katokea nyumbani kwa Mobetto kaja hapa,
Amekwisha.
kwisha. Kwisha. Hebu mimi niache kwanza.
Sasa mwanasheria, tuongee basi na Dube. Dube leo amekuja kufunguliwa hapa. Wewe mwanasheria unasemaje?
Pia unajua Dube hana shida. Yaani shida wale kule wale wale ndio wenye shida wale.
Lamba lamba. Fanya nini?
Lo.
Zaka za kazi huyu.
Akashamjua mtu kishaondoka na kwa roho unakuwa unakunja. Hata wewe ex wako wa zamani uliachana naye vipi? Ukiachana naye roho haikunji? Roho haikunji?
Inakunja.
Inakunja ndio.
Wewe unamwona leo Al Hilal wapi leo?
Al Hilal inategemea na Aziz Ki. Yaani kama katoka nyumbani fresh, kama katoka kwa Mobetto ovyo.
Kwa hiyo mechi ya leo inaamuliwa na Aziz Ki.
Bas.
Sio Dube.
Dube bado wakati wake. Wewe unasemaje mjo? Wewe unasemaje? Njoo unasemaje?
Labda mwanasheria, labda nikuulize kitu kimoja labda. Unajua Yanga wana usemi wao, wanakuambia mbele daima nyuma mwiko. Huu usemi wao uko kisheria au uko kisheria?
Kwa mujibu wa sheria la soka la mwaka 64, usemi wa Yanga kwamba Yanga mbele kwa mbele nyuma mwiko. Sawa? Huu ni usemi tafsiri kabisa wa Kiswahili. Tena usemi huu umezingatia sheria za nchi na sheria za dini kwamba inaruhusiwa mbele, nyuma hairuhusiwi. Umeelewa vizuri? Inaruhusiwa mbele moja kwa moja, nyuma hairuhusiwi. Mwana baadaye na mambo mengi baadaye.
Ni mwanasheria huyu, yeye anajiita hivyo, amekuja leo katika dimba la Mkapa leo. Nini haswa amekuja kuonyesha katika dimba hili? Ni swala la muda tu. Yeye anasema leo mechi inakwenda kuamuliwa na Aziz Ki na si Prince Mpumelelo Dube. Bwana, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.